Nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengine na uelewe, kuna tofauti ya maandamano na kuna tofauti ya kwenda kufanya amani. Hiyo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnaweza kuwa mnaenda kukanyanga mahali mkitangaza habari za Yesu, mnatembea mkisema kama ni Mombasa, tunatangaza Mombasa hii irudi kwa Yesu, kama ilitolewa mikononi mwetu irudishwe kwa jina la Yesu. Tunapotembea tukideclare the word of God that Mombasa back to Jesus, hiyo ni peace demonstration, manake mnatangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usionekane mahali kuna rushwa mawe, usionekane mahali ambapo watu wanaenda wakichomoa vitu vya watu kwa maduka. Maandamano kama hayo, wewe kama uliokoka usionekane. Afadhali uandamane kwa maombi, piga magoti, ukae uombe na uandamane kupitia kwa magoti haya. Piga simu mbinguni, soma maandiko na uombe na umwambie Mungu, endapo mwaka wote umeisha na ni hali ya kung'ang'ana, ninapiga magoti kwa ajili ya hao wanaoiba ushuru waache kuiba ushuru. Hawa kina Zebedayo na kina Simioni huenda ikawa walikuwa walipi ushuru, huenda ikawa walikuwa wanafanya kazi hizi zao za ufupi wa samaki, lakini hawalipi ushuru. Wanapoenda manake, we imagine hizo samaki zote walizoziuza, walizozipata zikawalemea, na pengine wameenda wameuza ushuru. Ikiwa walilipa ushuru, ule ushuru wangelipa hiyo siku ungegharamia siku zile zote walikuwa walipi ushuru. Kwa hivyo Mungu anaweza kupinga njia zako ama kuzuia njia zako za mapato ikiwa kile cha Kaisari umpatii Kaisari na kile cha Mungu umpatii Mungu. Wengi huwa wanashika hii ya Mungu tu, lakini nami nataka nikwambie hivi, ikiwa ulipi ushuru na kuna kitu unafanya kinafaa kulipiwa ushuru, unaibia serikali. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna fungu la kumi ambao unatoa katika kila mapato, na si kuna sehemu ya serikali unafaa kulipa ushuru. Kwa hivyo so long umeingia kwa ile namba ya PIN na umeregister, unafaa kufile returns kila mwaka, na kufaili hiyo ni kumaanisha kwamba unalipa ushuru. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo tutayapuuza ya kimaisha, ambayo mambo haya yanatukosesha hata kubarikiwa kwetu kwa Mungu, yanafunga njia fulani. We imagine wakati Yesu amekuja na hao jamaa walikesha usiku mzima, na hiyo si kwamba ilikuwa ni ya mwanzo. Lazima wakati mwingi hawa jamaa walikuwa wanateseka wakivua samaki. Hawakuwahi pata samaki za kuwashangaza kama siku ile. Hawakuwahi kupata samaki ambazo zingewaingiza katika nafasi ya kuinuliwa kama hiyo siku. Kumaanisha Yesu akiingilia maisha yako lazima ubadilike. Roho wa Mungu akianza kukuhudumia lazima ubadilike, kwa sababu shida kubwa tuliyo nayo sisi tunaojiita waumini, kwa sababu muumini ni kumaanisha ana jina kamili ya dini fulani, ila yeye dini aliyoifahamu nzuri ni dini ya kusimama na wajane na yatima. Hiyo ndio dini ambayo inafahamika mbinguni, ibada iliyokubalika. Sore, sio dini, ibada iliyokubalika ni yeye anayesimama na yatima na wajane, anayelisha maskini. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zingine zote, haya majina yaliyoletwa, sijui dini hii, sijui Christianity, sijui Islam, sijui Hinduism, hayo yote ni mafundisho ya wanadamu. Hiyo ni elimu ya mwanadamu. Ndiyo maana utaona wasomi wa theology na wengine Maprofesa wanaanza kueleza Christianity ilianzia wapi, naye Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, lakini mwanabiolojia anasema Christianity ilianzia mahali fulani, naye Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Kwa hivyo kabla ya hizi dini zote kulikuweko na neno, na hiyo neno ndio inayosema ibada ya kweli, ibada iliyo ya safi na ibada inayopendeza Mungu ni kusimama na wajane na yatima. Na hiyo ibada haiwezi ikakamilika pasipo wokovu. Lazima uokoke, uache dhambi, usimame na neno hilo, na hakika mambo yako yatafunguka, njia zako zitafunguka, mapato yako yatafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kung'ang'ana kwako kutaondoka. Haijalishi mwaka wa 2025 ni nini ulipitia, nimekuja kukutia moyo. Haijalishi ulikesha mara ngapi na uoni chochote asubuhi yake. Maandiko yanasema japo kutakuwa na mateso na machozi na kilio kingi, asubuhi utaamuka na furaha, itakuwa ni kicheko. Mwaka huu wa 2026 uwe ni mwaka wa kicheko. Mwaka wa jana umeteseka wa 2025, kuna mambo mengi umepitia, kuna mateso umepitia, nami nataka kusema basi, endapo ulikesha mwaka wote huo, miezi yote ukiteseka, ukijaribu hapa hauvui dafu, ukienda njia hii haufanikiwi, nasema mwaka huu wa 2026 ukawe mwaka wako wa kufaulu, ikawe mwaka wako wa kupata, sio utafute na ukose, ukawa mwaka wako wa popote utakapoenda ukapate kibali. Kwa hivyo mwaka huu uwe ni wa kuregeshewa, maana ukitafuta utaregeshewa. Vyovyote ambavyo ulipoteza mwaka jana, kung'ang'ana ngako uling'ang'ana mwaka jana, kung'ang'ana kwako ukalipwe, kuteseka kwako ukalipwe, kutafuta na kukosa ukariplesiwe kenye ulitafuta na ukakosa. Mwaka wa 2026 uwe ni mwaka wako wa kuregeshewa. Kama ulipoteza mwili kwa ajili ya afya, afya yako ikarudishwe, ndoto yako ikatimie, maana hauwezi regeshewa kama ndoto yako haijatimia. Wengine wenu mmelipitia mwaka jana mpaka mkao mnataka kuacha kanisa, lakini usiku ulipokucha wa 2026 Yesu anatokezea, anasema mwaka huu jaribu tena, na ujaribu kwa jina lake, tupa tena, fanya kile ulichofanya mwaka jana, uone mwaka huu kama sitakuregeshea. Maana anasema ni mwaka wa kuregeshewa. Vile vyote tulivyopoteza viregeshwe, hata mimi Bwana ukaniregeshea. Haleluya! Kuna pesa nyingi ziliingia kwa vitu ambavyo havina mpango. Wewe unajishtukia tu pesa imeenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ulitamani kufanya, kile ukitaka kuanza hakifaulu. Unataka kufanya hili halifaulu. Mwaka huu nenda ukafaulu, maana huwezi regeshewa na ukae kama mwaka jana. Utaregeshewa na utafaulu. Bwana ameniambia niwaambie mwaka huu ni wa kuregeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata walioenda wengine watarudi hapa, na kuna watu wengi wataokoka. Ishara ya kuonyesha ni mwaka wa kuregeshewa, watu wataokoka na watakuja kwa hii nyumba. Kabla ya mwezi wa sita kutakuwa na watu kwa hii nyumba ambao hawajawahi kanyanga kwa nyumba hii. Hiyo ndio ishara ya kwanza Mungu ataonyesha huu ni mwaka wa kuregeshewa, na watu watakuja hapa na kupona, na watakuja na miujiza, na miujiza itadumu kwa sababu watatembea na maono ya nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatutaweka waizi, waizi wakuje na waokoke. Hatutaweka malaya hapa, malaya waingie hapa na waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakija na tumbo kati zao, hatutawaregeshea pale mlangoni. Msije mkamuuliza pengine umepotea njia kwa sababu tumbo iko wazi. Mnamleta.
Na mkimleta hapo sasa atakutana na wokovu. Unajua, Roho wa Mungu akianza kukuhudumia, hakuna mtu atakufundisha jinsi ya kuvaa.